Pasue.
Pasua.
Wanasema hivi, mguu kwa mguu mpaka alouza jimbo.
CCM oye!
Oi.
Kwa majina naitwa Abdallah Mpiana Isa,
Jamani, vyombo chukueni mseme sasa leo.
ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza kwa maana degree Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, shahada ya ualimu.
Endelea mwanangu.
Ndugu zangu, kifupi ni kwamba mie ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, kwa nasoma shahada ya ualimu, masomo ya historia pamoja na uchumi. Ndugu Zitto Kabwe alipomaliza shule mwaka 2015 alituahidi kwamba vijana wote wa Kigoma mjini watakaomaliza katika jimbo hili hapa atawasomesha bure. Mwaka ule pale wazazi wetu wakajua kwamba sasa tumepata mtu ambaye ni sahihi katika maisha yetu kama alivyotuahidi. Lakini jambo la ajabu, tumeanza shule haikulipwa hata senti 5. Matokeo yake walio wengi hasa ambao walikuwa shule za vijijini, kwa mfano walikuwa wasoma Bogwe, Lugufu Sekondari, walipata tabu sana sababu wakuu wa shule waliwafukuza wakaambia, tuleteni huyo mtu ambaye aliwaambia atawalipieni ada, aje walipie ada hapa. Sisi ambao tulikuwa mijini, mimi nimesoma shule ya sekondari ya Boronge kwa form 6 pale, hakuwahi kulipa. Siku ambayo mimi nakwenda kuchukua cheti changu niende chuo kikuu kuanza mwaka wa kwanza, naambiwa huchukui cheti mpaka ulipie ada ambayo ulikuwa unadaiwa. Kwa hiyo haya ambayo ndio nilitaka leo je niwaelezeni kwamba Zitto Kabwe katika watu waongo katika ulimwengu, yeye ni mtu wa kwanza.
Kweli kabisa.
Mimi binafsi nataka niseme kwamba vijana wote kwa ujumla ni lazima tutumie fursa ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anaitumia na anaitengeneza kwa sisi vijana. Kwanza kabisa, katika mwaka ambao tuliofanikiwa au mwaka ambao tulipewa kipaumbele sisi wanafunzi wa chuo kikuu ni kipindi ambacho kaingia John Pombe Magufuli madarakani. Sababu asilimia 90 ya vijana wote kimaskini wamepata mikopo asilimia kiona mimi mwenyewe nasomeshwa serikali ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, uchaguzi unakuja, uchaguzi mdogo, uchaguzi mkubwa, usipoteze kabisa kura yako. Mchague John Pombe Magufuli, mchague CCM. CCM oye!
CCM oye! Simama kakaangu. Simama. CCM oye! Haya. Sie kule kwetu wa kweli tuna lugha moja hivi watu wa pwani. Tunasema siku zote, sema kweli mpenzi wa haya mmeyasikia. Huyu nimekuja naye mie kutoka mkoani huko. Mzaliwa wa wapi? Ndio mjue kwamba tunayoongea sasa hivi tunahitaji kwa dhati ndani ya nafsi zetu kumsaidia Dr. John Joseph Pombe Magufuli kusema ukweli na kusimamia maendeleo kwa maslahi ya nchi yetu, hasa kwa upande wa vijana. Kijana ameahidiwa huyu atasomeshwa, na sio yeye, wako wengi. Leo hii kijana anazuiliwa cheti chake, ametumia muda wote kusoma, alafu unaenda kwenye mitandao unaongea lugha za kukebei juhudi za Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wana Kigoma mjini, msikubali na msije.